Jana tulikuwa tunaendelea na ziara, tumeanza Nyakibimbili tukaenda Kamachumu, kulikuwa na maelfu elfu ya watu. Ndio maana hata huyu sikumuona, nimekuja kumuona hapa. Na hatimaye kuleta huyu mgonjwa unayemuona ameshikiliwa hapa, alikuwa hawezi kutembea, ni mtu wa kukaa wala kusimama alikuwa hawezi, ni mtu wa kujisaidia hapo alipo, lakini pia ni mtu ambaye alikuwa anajikuna sana, ana magamba magamba kama nyoka muda wote huo. Sasa baada ya maombezi huko Kamachumu, kama mnavyoona mgongo wake wote kwa kujikuna, wale mnaoweza kuona, unaona hata miguu bado hajasimama, msimamishe vizuri. Aha, angalia. Mnamuona? Mnamuona? Hali ilikuwa mbaya sana. Sasa anajikuna miaka yote namna hiyo, amepewa pepo maalum la kujikuna kuna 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 miaka yote hiyo. Anajisaidia hapo chini. Sasa baada ya maombezi kule, napewa taarifa baadaye kwamba kuna mtu maana shuhuda zilikuwa nyingi, hawa tuliwaacha kwenye ushuhuda wala wa kuzungumza. Sisi tukaona tukimbie sasa, muda umekwisha, tukimbilie huko. Kumbe nao tena wakapanda pikipiki nao wakafata mpaka huko, kutokea huko. Lakini analo neno la kusema na sisi. Hebu mpe mic. Yeye atajisemea, ni mtu mzima.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi napenda kumshukuru Mary au Maria akiwa na mtoto wake Elia wako Sweden na baba mmoja yuko Zanzibar. Ndio wamenipa ushuhuda mkubwa sana kwa mchungaji Robert. Wameangalia kwenye TV, kwenye YouTube, wakasema ukifika kwa yule mchungaji, we kijana, hayo matatizo yako yafanya nini? Yataisha. Hasa Mary kila siku alikuwa ananisisitiza kwamba we
Haya, endelea. Acha wakushikia.
wakaniambia ukifika pale kwa mchungaji matatizo yako yatafanya nini? Yataisha. Sasa mimi nikawa na goma goma, nakataa. Wakasema mimi ndio nakwambia tumeshamuona kila siku tunamwangalia kwenye TV, kwenye YouTube. Kwanza na leo tulikuwa tunamwangalia live, watu pale wametembea Kibitende, watu walikuwa wasikii wamesikia, walikuwa waoni waoni. Sijakaa vizuri na baba mmoja yuko Zanzibar, simjui jina lake, ila alinipigia simu akasema na wewe fika pale. Na mimi ikabidi nifanye nini? Nimpigie mchungaji. Mchungaji akasema uje Kibitende. Kibitende nikawa na sita sita kwa sababu nilikuwa sina nauli. Baada ya kupata tu nauli ndo tuliunganisha moja kwa moja tukaja mpaka Kamachumu. Tumekaa pale Kamachumu kwenye mikutano yote miwili iliyokuwa pale Kamachumu. Baada ya kutoka pale Kamachumu tukaunganisha moja kwa moja kuja mpaka hapa. Matatizo haya yalipoanzia, ndugu wa Tanzania na ndugu wananchi kwa ujumla, nilikuja nikaenda kwa mchungaji mmoja.
Pepo una nafasi ya kumtesa. Hebu sikiliza. Huyu ndio alikuwa anaonekana kwa YouTube ana matatizo.
Ndio.
Ndio wewe?
Ndio.
Okay. Kuna watu walinipigia simu sana kutoka huko Sweden, sijui wengine kutoka Marekani, kutoka Dar es Salaam, kutoka Arusha, wengine kutoka Zanzibar, yes. Kwamba kuna kijana mmoja tunaomba umsaidie kweli, anaumwa yuko Muleba sijui. Nikamtuma askofu wa Muleba kumuona, baadaye wakaniambia yuko Bukoba Matopeni. Ya, sasa sikuwa nimeelewa. Hata mmoja alikuwa amesema tunaomba sisi tunamchangia nauli kutoka Arabuni. Nilipigia kutoka Riyadh na Saudi Arabia na Omani na nafikiri. Sema tunaomba baba askofu yuko mgonjwa pale, sisi tutamchangia na nauli ili aje kule uliko. Nafikiri leo watakuwa wamepata hili jibu sasa. Kumbe mtu mwenyewe ndio huyo hapa. Hiyo nauli ichangeni imsaidie tena zaidi. Kama unanisikia kwa YouTube, mtu ndio huyo hapa, kijana ndio huyo hapa, na Mungu ameanza kufanya operation. Walimleta, wamembeba huyo, hakuwa hivyo wala kuweza kukaa, huyo alikuwa ni mtu wa kulala tu hapa, anajisaidia hapa, ana kila kitu. Leo anapelekwa chooni, anajisaidia mzigo, anachuchumaa mwenyewe. Hawa ndio watakao tutupa ushuhuda. Subiri kidogo na nitakupa nafasi. Hawa ndio wanatupa ushuhuda. Ilishindikana kabisa. Sasa ndugu zangu, kama unanitazama kwa YouTube, umepiga simu ama uliona kwa YouTube huko Amerika, Sweden ama Ujerumani ama Uingereza, kijana ndio huyo hapa, atakueleza chanzo cha tatizo lake. Sikiliza vizuri.
Mnaokimbilia kimbilia kwa manabii hawa wanaotumia maji na mafuta, tukiwaeleza hapa amuamini, eti kwa sababu tu mchungaji ameweka. Leo sikiliza vizuri, zamani walikuwa wanakupa maji wenyewe, walipogundua watu wamestuka, wakasema njoo nayo, lakini tuyabariki. Wengine wanachimba kisima nje kwenye kanisa lao, hiyo utayasikia Mwanza, Bukoba na sehemu zingine. Ukienda unatakiwa uchote yale maji alafu uje yeye ayabariki. Kunywa humu ndani kunakuwa na mazindiko yasiyo ya kawaida. Kwenye maji ni hatari, kwenye mafuta ni hatari. Kuna mazindiko ya wachungaji hao. Wako wachungaji wa Mungu, lakini wako wachungaji wa shetani pia. Wanafanana. Magugu na ngano yanafanana, huwezi kuyatofautisha, yanafanana mpaka uwe na uwezo mkubwa sana wa kujua. Sawa sawa na mtu ambaye anangoja noti halisi ya Tanzania imetengenezwa, lakini ana uwezo wa kutengeneza bandia. Ikiziona hivi zina kuzielewa kwamba hii ni feki na hii ni halisi ni vigumu sana. Na leo ndivyo ilivyo kwa wachungaji. Watu wengi wajui wachungaji wa kweli ni wapi na wa uongo ni wapi. Mradi tu wote wanakuja na Bwana asifiwe. Lakini kwa kadri unavyoendelea kulisikia neno, unakaribia kwenye neno la kweli kama hili, una nafasi ya kwanza kujua. Shetani atajifunua. Neno la Mungu linamfunua shetani alivyo, hata akijificha vipi litamfunua. Kama ni mwanafunzi wa Biblia, shetani alipoenda kanisani wakati wa Ayubu, Yesu Mungu alimfunua. Alimuona akamwambia shetani, unatoka wapi? Ayubu hakumuona na wengine hawakumuona, lakini alijificha ndani ya kanisa, Mungu alimuona. Mkaribie Yesu umjue shetani na njia zake katika jina la Yesu. Sasa sikiliza, huyo alienda hivyo kwa manabii wanaopiga kelele kwenye radio, kwenye mama TV, njoo tunaombea maji, bahasha 20,000, 10,000. Huyu naye yalimkuta mateso yote, tunaona miguu imepinda nini, anajisaidia hapo, aliyatoa kwa manabii fake hawa. Fake ni pastors, manabii wa uongo. Zungumza
Mimi nilikwenda kwenye kanisa moja kwa mchungaji, akasema hivi nimekuja uniombee. Akasema mimi itabidi nikuombee, lakini itabidi ukae hapa kwa mwaka mzima. Nikasema kwa nini mchungaji? Akasema ukae hapa kwa mwaka mzima. Akasema itabidi ukae hapa kwa mwaka mzima kwa sababu ndio utapata maombi ya nguvu. Basi kutokana na mimi ambavyo nilikuwa na mguu unanisumbua sumbua, ikabidi nikae katika yale mazingira yake. Sasa wakati niko katika mazingira yake yale, akaniamsha usiku wa manane. Nishakataza kuwa nasema siri zangu. Nishakataza kuwa nasema siri zangu.
wewe kijana, hebu zungumza. Endelea kuzungumza. Mahali hapa hakuna anayeweza kukufuata huko nyuma kwa jina la Yesu. Haya, sema.
Wakati niko hapo akaniamsha usiku wa manane, akanipeleka mbele ya madhabahu, akasema fumba macho sasa hivi Roho Mtakatifu, hilo usiliseme, nimeshakwambia wewe.
Acha ujinga wewe, sikiliza. Pepo, mwachie mtu huyo. Anaitwa nani?
Mtakaromna.
Mmuta Karuna. Sasa zungumza, achana mambo yote. Mahali alipo Yesu, hivi mahali alipo Magufuli kuna wezi?
Ndio. Hapana.
Sasa mahali alipo Yesu, huyo mchawi anatoka wapi?
Hawezi.
Hayupo. Kwa hiyo flow kabisa, anazungumza kwa uhuru, usiogope.
Ndio.
Sema kwa jina la Yesu, wewe mchungaji wezi, toka kichwani mwangu katika jina la Yesu na kuchoma ama.
Kwa jina la Yesu. Wewe mchungaji uwezi. Toka kichwani mwangu katika jina la Yesu. Na kuchoma ama.
Haya, sema.
Basi akaniamsha usiku wa manane, akanipeleka kwenye madhabahu, akasema kwamba Roho Mtakatifu anakuja kutembelea muda huu. Akasema fumba macho. Nikafumba macho, nikafumba macho, nikafumba macho, nikafumba macho. Akaomba, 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 akaomba. Nikasikia kitu kinanipapasa kwenye miguu, kinanipapasa kwenye miguu, kinanipapasa kwenye miguu cha baridi. Lakini baada ya kusikia ile hali ya ubaridi imekaza, ikabidi nifumbue macho. Baada ya kufumbua macho, nikaona nyoka ananipitiliza hapa kwenye kidole changu cha mguu, inakuja hivi inajikunja kwenye kiuno.
Zungumza kwa jina la Yesu, endelea.
Kwenye kiuno, kwenye kiuno changu. Akasema hivi kuna kitu umeona? Akasema hamna, mimi sijaona kitu. Akasema hivi kuna kitu umeona. Kwa sababu aliniambia kwamba unapenda mchezo gani? Nilimwambia hivi kwamba mimi napenda sana mpira. Sasa akasema hivi hicho kitu ulichokiona, kama unataka kutoka hapo unaenda kucheza mpira unaopenda, usimwambie mtu yeyote, wewe endelea kukaa hapa. Basi na mimi nikaenda kukaa pale katika mazingira yake yale ya kanisa, nikaa pale kwenye pale kanisani. Sasa akaja tena siku nyingine akanifuata. Sasa kuna kitu nataka unifanyie, kwa sababu mimi nilikuwa namuogopa, kwa sababu Alikuwa ananitisha tisha, lakini alikuja akaniweka pembeni akasema, wewe usifanye nini? Wewe usiogope, mimi hapa ndio mtu mkubwa, mimi nimeshakuwa tajiri mkubwa na majumba na magari, kwa hiyo wewe ni heshimu. Ninachokuambia wewe unisikilize mimi. Basi nikaendelea kukaa pale kwenye pale kanisani kwake, ndiye akanifuata usiku akaniambia, sasa kesho kila mtu atakayekuwa anakuita kuanzia sasa hivi wewe usiitike. Nikasema kwa nini mchungaji? Akasema wewe usiitike, wewe kaa kimya kuanzia sasa hivi. Nikasema kwa nini mchungaji? Akasema mimi ndio nimekwambia. Basi na mimi nikakaa kimya. Basi kwa sababu nilikuwa kwenye familia yake, akaenda kuambia wanafamilia wake, akaenda kuambia kwamba kwa sababu pale kanisani alinibadilisha jina, akanitoa jina la Mta, akaniita jina la Elisha.
Jina la Yesu wa Nazareth. Endelea, endelea, endelea kusema. Uko huru. Pepo hawezi tena kuzungumza. Zungumza.
Akaniita jina la Elisha. Sasa akaenda kuambia wale wanafamilia, mimi akaniacha kwa ndiko kwa nimelala, akaenda kuambia wanafamilia wake, akamwambia yule kijana mnamuona amekula sadaka, sadaka imemfunga. Lakini mimi kutokana na uwezo nilionao, kwa sababu yeye pale kanisani anajiita ni Mungu, anasema Mungu hayupo, yeye ndiye Mungu, yeye ndiye nabii. Akasema wewe tulia, mimi
Ongeza sauti.
akawaambia nyie tulieni, mimi kutokana na uwezo nilionao na nguvu nilizonazo, mimi nitamuongelesha, ipo siku afanye nini, nitamuongelesha tufanye nini, hataongea. Basi na mimi nikaendelea kukaa hapo kanisani, nikaendelea kukaa kanisani. Akaniita siku moja akasema sasa ndio inabidi nianze kukuombea kwa maombi. Akanipa maji. Baada ya kunipa maji nikasikia tumbo limetuna.
Endelea, endelea kuzungumza, come on.
Baada ya kusikia tumbo limetuna, nikaacha kwenda haja ndogo.
Endelea kuzungumza.
Haja ndogo hiyo nikienda kukojoa anaikamata. Nikirudi ndani ndiye anaiachia. Hata hivyo nilivyokuwa Bukoba na yeye na anafanya hivyo hivyo. Basi nikaenda kukaa hapo kanisani, nikakaa kanisani, nikakaa kanisani. Akanifuata tena usiku tena akaniambia, kwa sababu ilikuwa Jumamosi kuamkia Jumapili.
Huyu mchungaji ni wa wapi? Nabii huyu. Sema come on. Yuko wapi zungumza? Yesu yuko hapa. Yuko sehemu gani huyo pastor?
Huyo mchungaji huyo mchungaji ni wa wilaya ya Muleba hii.
Ya Muleba hii.
Ni mchungaji wa wilaya ya Muleba hii, ya Muleba.
Na nani? Ah. Wenyewe mnamjua. I say.
Ndio alionifanya vibaya.
Azungumza kama one ndio aliyekufanya vibaya huyo.
Mimi sifikiri kama angenifanya hivyo, alikuwa anaonyesha upendo kwangu, kumbe alikuwa anaonyesha upendo kwangu ili animalize.
Manabii hao mnaenda wenyewe. Manabii hayo, sikilize nini, sikilize. Manabii hao mnaenda wenyewe. Mkikutana neno la kweli kama hili la Bishop Robert mnalikataa kwa sababu ya kutaka wigi na tamaa na anasa. Mnalikimbia, mnataka walimu wanao wadanganya danganya na kuwapa maji. Hawawaambii dhambi ila wanawaambia habari ya maji tu na kwamba hakuna shida. Mwanamke unaweza kujipamba unavyotaka. Njoo tu, hakuna shida. Mungu ni wa upendo. Matokeo yake ndio haya. Matatizo mengi tunajiletea. Tunalisikia na Mungu la kweli kwa radio, lakini maaskofu wetu wakituzuia tunabaki huko. Tuna eti wametuambia tu kuzikwa. Sasa kukuzika kuna kusaidia nini? Itafute kweli. Kama mtu anaacha kuzika, aache kuzika. Lakini ukae na Yesu katika jina la Yesu. Hawa wachungaji kama wanaibuka wengi sana. Maji, kunywa maji. Mmoja alipiga vile vile, yuko Ujerumani. Alipewa maji akavimba mwili mzima. Kila kidole, kila ncha kidole, kila kiungo kikilivimba. Akakaa kama chatu hapo ndani, hawezi kutoka. Ajisaidia aendi kokote, yuko hapo. Lakini alipoona kwa YouTube naye vile vile akiwa Ujerumani huko huko, alisema baba, naomba hata kama una gari simamisha, nakufa. Ukizidi leo nakufa. Hali ni mbaya, mume wangu anataka kuniacha, ameolewa na mzungu. Hali ni nzito sana. Nakumbuka nilikuwa Dar es Salaam, nikasimamisha gari nikamuombea kwa sababu imani yake ilikuwa juu sana. Baada tu ya maombi, saizi ninavyozungumza, yani yuko sokoni, alikuja mpaka kwao hapa Kenya, anazunguka, ameshapanda ndege, amesharudi, anatoka nje. Ni mwingine kabisa, ni mwingine kabisa. Ni mwingine kabisa. Dada yule anafurahi isiyo ya kawaida, anatoa, ana ushuhuda wa ajabu sana, anaitwa Salome. Anasema mimi ni mtu mwingine, lakini mateso yote aliyatoa kwa manabii hawa wa uongo. Manabii wa uongo hakuambia habari ya dhambi hata siku moja. Ndio anakuambia habari hizi. Mara nyoka anapita miguuni, mara anakaa kwenye kiuno, mara anakufanya msukule wa kanisa lake. Something like that. Hebu zungumza Bwana Muta.
Basi akaniambia kesho ndio inabidi siku ya kuongea, kwa sababu ilikuwa siku ya Jumamosi. Kwa
Hebu ngoja kwanza nikuulize. Nyinyi wewe mchungaji mnamjua? Anaitwa nani? Hebu weka mic kule tumsikie.
Leo Waiyangiro pale Emba. Kanisa lake linaitwa Emba.
Anaitwa nani?
Mchungaji Deu.
Deu.
Na tena ni mtoto mdogo wala sio mkubwa kama huyo huyo aliyekaa hapo.
Kama huyu huyu. Haya, lete. Lete. Ongeza tena sauti sasa, irudi pale pale. Ndio yeye huyo huyo kukumbe.
ndio yeye ndio.
Ehe, ikawaje?
Basi akaniambia sasa kesho ndio siku ya kuongea. Akasema hivi sasa nitakuwa nagusa mtu mmoja mmoja, nitakapofika kwako nitaita Elisha mara tatu, ndio itabidi ufanye nini, ndio itabidi uongee. Basi na mimi nikamsikiliza. Akawa siku ya Jumapili akaanza ibada, akawa anafundisha anafundisha akafundisha katika siku ya mtu mmoja mmoja. Ikashika wakati wa mmoja
Kuombea mtu mmoja mmoja.
kuombea mtu mmoja mmoja. Wakati huo yeye akiongea kule, mimi namsikia kwenye kichwa changu.
Sema sema, endelea.
Yeye akiongea kule, mimi namsikia kwenye kichwa changu. Yule anaweza kuwa anaongea anafundisha kama hapa mtu anafundisha watu, alafu na mimi niko kule na nimekaa, akawa ananiambia mambo mengine, alafu na yeye yuko hapa amesimama anafundisha watu. Yaani kwenye ubongo wangu mimi ananifundisha, ana mambo mengine anayeniambia, alafu na watu wengine anawafundisha mambo mengine. Kila ninapokwenda nilikuwa yeye anajua mimi ninachokifanya, lakini yeye mimi sijui anachokifanya pale kanisani kwake. Lakini mimi ninapokuwa yeye kila kitu anakijua, ama nikifanya hivi ananishusha sukari, sukari inashuka, sukari anaipandisha, anaweza kunitumia oma,
Ehe. Zungumza kwa jina la Yesu, you're free.
anaweza kunitumia oma baadaye akaitoa. Yaani kwa kweli anavyonifanya. Basi nikamsikiliza, akawa anaita mtu mmoja mmoja. Sasa wakati niko kwenye mstari akaniambia huku anagusa watu wengine anaombea ombea, lakini mimi niko kwenye mstari pale akaniambia kwamba nitakuita mara tatu ndio uitike. Basi nikaenda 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 nikaenda, nitakufunga sasa kusema siri zangu. Nitakufunga wewe mtoto mdogo wewe.
Haya, zungumza kwa jina la Yesu, you are free.
Nitakufunga kusema siri zangu mimi.
You are free, you are free. Sikiliza hapa Yesu, sema Yesu.
Yesu.
Haya, zungumza.
Basi akasema kwamba nitagusa mtu mmoja mmoja. Ilipofika kwake akaanza kuita, akaita Elisha ya kwanza, Elisha ya pili, Elisha ya tatu. Nikaitika. Akasema, aliniambia kwamba mtu anaanza kuitika kwa sauti ya chini. Na mimi nilianza kuitika kwa sauti ya chini. Akaitika Elisha, akasema hivi sijasikia vizuri. Akaitika Elisha, nikaitika kwa sauti ya juu. Baada ya kuitika kwa sauti ya juu, watu wote kufanya nini? Wakamshangilia pale kanisani, wakamchangia sadaka, changia mang'ombe, wakamshangilia.
Endelea kwa jina la Yesu. Come on, you are free. Endelea, endelea kuzungumza, you are free now. Yes, zungumza.
Wakamshangilia kila kitu pale kanisani. Basi watu wakampa hela, wakamchangia kila kitu, zawadi.
Wakampa hela baada ya wewe kuzungumza.
Baada ya mimi kuzungumza kwamba nimefanya nini, nimemtendea muujiza, kwamba nimekula sadaka, kwa hiyo ile sadaka ilinifunga, kwa hiyo nilikuwa siongei. Kwa hiyo kutokana na Mungu anayemuomba, kwa hiyo mimi nimeongea pale kanisani, ameniongelesha. Basi
Kwa hiyo ukawa kama Mungu kwake.
sasa watu wakaondoka. Baada ya watu kuondoka, akaniambia akiwa kwake, mimi namsikia kwenye ubongo. Akasema sasa nimekuelewa hapo, umeanza kuwa na imani. Umeanza kuwa na imani na utapona hiyo miguu yako. Sasa nikasikia vitu vinanikamata humu kiunoni humu kama mawe mawe.
Okay, endelea.
Kila nikitaka kusema nikamata kwenye mawe mawe. Kwa sababu yeye akiwa pale kanisani akijishika hivi kiunoni, mimi mwili wangu unatikisika hivi.
Ongeza sauti.
Yaani alijungamanisha na mimi, yani kwa ufupi alijungamanisha na mimi. Akijishika hivi kiunoni, mimi najishikashika na tikishika hivi. Siku moja nilikuwa niko shambani kwake, nilipeleka shambani kwake ili nimlinde ngedere. Alikuja akanikuta shambani kwake, akaja kwamba kunikagua. Akaniambia kwamba kuna kajitu kameingia kwenye macho yake. Nilivyoleta mdomo kumpuliza, nikasikia macho yangu yanawasha kama pilipili. Nilivyomuuliza akasema hivi, Roho Mtakatifu anakutembelea. Tangia hapo macho yangu yalianza kuona maruweruwe, kumbe nilikuwa mapembe kwenye macho. Tangia hapo macho yangu mpaka hivi. Ila namshukuru Mungu, sasa hivi naendelea vizuri.
Zungumza, zungumza.
Basi baada ya kuendelea kukaa hapo kanisani, nikakaa hapo kanisani, ni hiyo usiku wa manane, ilifika usiku wa manane, nikawa nimelala chumbani, nikasikia vitu vinanigonga kwenye ubongo kutoka pale nikiwa pale kanisani, nikasikia kitu kinigonga kwenye ubongo wake. Nikasikia vitu vinaniamsha. Nilikuwa nimevaa pants tu huko kifua wazi. Katoka mle kanisani natembea, nilikuwa nasikia sauti mbili. Sauti moja ni yake na sauti nyingine ni ya mtoto. Sauti ya mtoto inaniambia, mta, nimekuja kukuokoa toka katika ili kanisa. Abu sauti yake inaniambia kwamba rudi. Kwa hiyo nikaanza kutembea. Hapo natembea, yeye ananitembeza kwa mapembe. Katembea.
Zungumza, zungumza.
Nikatembea, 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 nikafika kuna sehemu moja huwa kuna gulio la Jumatano. Kuna gulio la Jumatano. Nikafika hapo tekinja kufunga mazima ya wanyika besiri zange.
Zungumza, zungumza, zungumza. Zungumza kwa jina la Yesu. You are free. Yuko huru. Sema Yesu. Sema Yesu.
Yesu.
Amekutosha tayari, zungumza.
Basi nikakaa pale nikalala, kwa sababu ilikuwa kama saa hapo inafika kama saa 9 hivi, nikalala pale vichakani. Nikakaa hapo, nikakaa hapo. Iliyofika alfajiri kama saa 11 hivi, nikasikia taksi inatoka nani Rubya, nikaingia barabarani, nikasimama. Baada ya kusimama ile taksi nikaisimamisha, lakini yule dereva kidogo anipite kwa sababu nilikuwa niko wazi wala nielewi, lakini ile sauti ile ya kwake inasema rudi, bado nakupenda. Sauti ya mtoto inasema nenda. Lakini mimi nikaendelea kuifuata sauti ya mtoto, nikapanda kwenye ile taksi nikaenda mpaka Muleba. Baada ya kufika Muleba pale, kufuatana na mambo alifanyia pale kanisani na vurugu zote alizonifanyia kanisani, shereka kungora bojo shereka kungora.
Endelea, endelea kuzungumza. You are free. You are free. You are free kwa jina la Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu.
Yes, yes, yes.
Haya, sema Yesu. Zungumza.
Basi baada ya kufika pale kufuatana na mambo anayofanya pale kanisani, ikabidi akili ilivyoniingia, ikabidi niende kwenye kituo kile cha polisi cha Muleba. Nikaenda pale nikakuta ni asubuhi asubuhi alfajiri, ili niende kutoa ripoti, kwa sababu mambo aliyofanya pale kanisani si mambo ya kumfanyia Mungu, sio mambo ya kumfanyia mtu. Nikaenda pale kwenye kituo cha polisi wakanifukuza kwa sababu nilikuwa peku, nilikuwa na pensi, mizigo yote nilikuwa nayo pale kanisani niliacha kule kanisani. Basi polisi pale wakanifukuza, nikaja natembea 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 natembea, kwa sababu ile ana uwezo wa kunigeuza akili, nikafanya kama kichaa, lakini mimi akili zangu zinafanya kazi. Kwa hiyo yeye pale kanisani na mara yeye anawaambia kwamba mimi ni kichaa, mara mimi nilikula sadaka, mara mimi sina akili, kwa sababu waumini wake walimuuliza kwamba yule mtoto yuko wapi, akamwambia kwamba yule mtoto alikula sadaka, mara yule mtoto ni kichaa. Kwa hiyo hawaelewi nilitoka tokaje pale kanisani, lakini yeye anajua hii mpaka zaidi mimi nilitoka na ngomta kungora.
Kwa jina la Yesu.
Basi chija kufuga. Basi
Zungumza, zungumza. Ehe.
nikaja mpaka pale kwenye stendi ya Muleba, nikapanda ice. Baada ya kupanda ice, baada ya kuingia mle kwenye ice, nikapanda kiti cha nyuma. Nikakaa, nikamwambia kona kwamba mimi nipeleke Bukoba mjini, kwa sababu nilivyokuwa nikakaa kiti cha nyuma, watu wote walinikimbia wakasogea mbele, kwa sababu nilikuwa nafanana kichaa, nywele hivi nilivyokuwa nafanana, yani nilikuwa sijielewi, miguu peku. Basi nikaenda nikafika mpaka Bukoba. Baada ya kufika Bukoba, kwa sababu nilikuwa sina nauli na kona kumwambia, ikabidi nipeleke niende kwenye kituo kile cha polisi cha Bukoba mjini. Nikaenda pale nikasimama, nikamkuta askari. Kabla sijatoa maelezo yoyote, yule konda akaja akasema, huyu mtoto nimemleta lakini hajanipa nini, hajanipa nauli. Yule askari akasema, mimi ndio nilikuwa nawapumbaza maaskari.
Ehe. Zungumza, zungumza kwa jina la Yesu. Ehe, sema, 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 sema.
Basi yule askari akasema kwamba huyu kijana huyu mwache, huyu ni kichaa, ukuleta mtu mwenye akili nzuri. Kwa hiyo yule askari akafanya nini?
Akaniacha, nikafanya nikaondoka, nikaanza kutembea na miguu. Hapo akili ikawa inakuja ya kuelekea nyumbani. Nikawa natembea na miguu, natembea na miguu, lakini ikabidi kufuatana na uchungu nilionao.
Sasa Bwana Muta, sikiliza kidogo, muda wetu sio rafiki sana.
Ndio.
Ulikujaje kule Kamachumu kwenye mkutano tuliokuwa tunaufanya?
Kamachumu nilipigiwa simu na Mary au Maria ambayo yuko Sweden na baba mmoja yuko Zanzibar.
Okay.
Ndio walinipa ushuhuda wako kwamba fika kwa Robert pale matatizo yako yataisha, ameshaponyesha watu wengi. Sisi tunamwangalia kila siku kwenye YouTube, tunaomba naye yafanya. Unasikia? Wakaniambia kwamba wewe ukifika pale matatizo yako yafanya nini?
Yataisha.
Yataisha. Na mimi ikabidi nije moja kwa moja mpaka Kamachumu.
Hatimaye
Nikapiga kambi pale Kamachumu.
Baada ya maombezi hujatufikisha mwishoni.
Lakini
Ulipokunywa maji ya huyo bwana likavimba.
tumbo likavimba, likavimba, nikaacha kwenda kukojoa. Unaona? Nikienda kukojoa mkojo anaukamata, nikirudi ndani anauachia. Lakini baada ya kufika kwenye maombi yako, nilipokuwa guest mara ya kwanza, kijana huyu ndiye alinileta huyu, ndio nilikuja naye huyu kijana huyu.
Njoo.
Baada ya kuniombea ndio nilienda kukojoa nje,
Nje. Piga makofi, piga makofi mbele za Yesu. Kwa mara ya kwanza ndio kaenda kukojoa nje.
ndio
Aise, mwaka mzima.
mwaka mzima.
Sikiliza mateso haya, manabii wa uongo hao wanakuja kwa kifuniko cha mchungaji. Lakini watu hatuwajui tu, tunafikiri hao ndio wa kweli. Mtu anayesema kweli ndio anamuita na ndio anamuita Freemason na nyoka. Wao ndio mama Freemason hao, lakini wanajificha na watu hawatambui kabisa. Wanawakubali hao watu waongo wanaowatesa watu kama hivi. Miaka yote unamfanya kuwa kiti chako, unamfanya kuwa kitega uchumi chako, unambadilisha mtoto amezaa mwanamke mwingine, wewe ndio unaendelea kumtesa. Lakini leo sikiliza, lakini leo umwanao mkazi akili. Haleluya. Mshike jirani yako mgambiro, umwanao mkazi akili. Hawa yakizile kwa mara ya kwanza anakojoa, alikuwa anakojoa ndani tu, mkojo unashikwa na mtu. Huyu anajiita mchungaji, nabii. Hawa watu wanaitwa manabii, manabii waogopeni. Bwana anakamata mkojo wa kijana mwaka mzima kiuchawi tu. Wachungaji wengi ni wachawi, wana ushirikina na shetani, ziko madhabahu za shetani, eh?
Hata na haja kubwa alikuwa anafanya hivyo.
Alikuwa anaifanya hivyo pia.
Nikienda haja kubwa anakamata miguu yangu. Sichumai. Yaani nakaa nimesimama kama mti, miguu haijikunji hivi, kujikunja, nakaa nimesimama.
Se.
Lakini ulivyoniombea pale Kamachumu, huyu ndiye alinipeleka chooni jana.
Shahidi. Kwa mara ya kwanza.
Tuko guest. Nikaingia chooni nikachuchumaa.
Kachuchuma. Terenga njoo Yesu. Umwana mkazi akire. Yaki na yaki.
Yakizire, yakizire. Taliwo mulogi, hakuna mchawi Kanani, hakuna mchawi. Hakuna mchawi.
Sema haleluya Yesu. Ehe, kwa hiyo na ile ilikuwaje ukawa unajikuna?
Na ile nijikuna ni wakati niko pale kanisani, alinipa mafuta akasema ni mafuta ya upako. Nikajipaka mwili mzima. Mwili mzima nikajipaka. Kujipaka ndio kisa cha kuanza kujikuna. Najikuna mwili, ukiangalia kwenye sehemu zangu za asili huku mimi sasa hivi huku mweusi, yani najikuna. Huyu ndio shahidi. Chata zingine niko yani nikivaa
Hebu sikiliza, tunataka kupata ushahidi wa kutosha hapa. Chata hizi zote hizi.
yani najikuna mpaka asubuhi. Mpaka yani nikijikuna kitoka damu ndio vinaacha.
Sikiliza. Sikiliza. Mafuta ya upako yalichomfanya. Nafikiri ndio kichwa cha habari cha YouTube.
Mafuta ya upako yalichomfanya huyu baba. Tazama hapa chini. Sikiliza. Mafuta ya upako ndio haya. Mnaenda kupaka mafuta, mnakunywa mafuta, mnakunywa maji, madhara yake ndio haya. Kumbe mnapumbazwa mpaka mnatoa hela, mnampa ng'ombe, mnampa nini, mkija kwa Yesu mnatoa visadaka vya 100, vya 10. Manabii wa uongo mnauza vitu vyenu vyote. Ndio maana laana inazidi kuwa laana tu. Kila unakunywa maji ya upako unazidi kulaaniwa tu. Unakunywa mafuta unazidi kulaaniwa tu. Hali yako inazidi kuwa mbaya tu. Sasa hali imemfikisha hivi. Ameenda kutafuta uponyaji, ndio haya aliyotoka nayo. Wakamroga tena, kichaa kakarogwa tena. Ndio maana yake hiyo sasa. Kwa hiyo sasa Bwana Muta ndio ukawa unajikuna hivyo.
Ndio nilikuwa najikuna mwili mzima.
Baada ya maombezi kama chumu, baada ya mkutano ule
Baada ya maombezi sasa hivi kiroho safi.
kujikuni tena.
Sijikuni, yani sijikuni. Nimetulia, yani nimelala salama, nimelala vizuri mpaka asubuhi na kijana wangu. Tumefika pale kwenye viwanja tukakuta semina ipo, tukaunganisha moja kwa moja, tukaja mpaka huko.
Maskini wewe.
Ndio.
Sikiliza haya maneno, wala sikumgusa wala nilikuwa sijui. Aliniambia kuna mtu ameletwa hapa kule kulaliko, niliomba kwa jina la anayeponya ni Yesu, sio mtu. Mimi Robert siponyi, lakini Mungu amenipa nafasi ya kufungua mbingu na Mungu akaitika. Nafasi kama hizi Mungu anateua tu, mtu anakuwa ameteuliwa tu na Mungu. Amen. Kwa hiyo naweza kusema I am chosen one. Kwa hiyo Mungu amenichagua, nikiita mbingu, nikiita kwa jina la Yesu, Mungu anashuka moja kwa, sio huyu tu anayepona, wako wengi wanapona. Ndio maana hata Sweden, Arusha, Zanzibar, Marekani, wote walipiga simu juu ya kijana huyu. Lakini wakamwambia tunajua naenda kwa Bishop Robert. Tumeshaona wengine waliopona wakafunguliwa na kweli wamemsaidia. Wamepiga simu kutoka wakati nakuja nipiga simu kutoka Saudi Arabia, Oman. Tunaomba sisi kijana huyo aje kwako, tutalipa nauli. Wamejua kwa sababu wanaona watu waliopona. Na huyu sasa amepona kwa jina la Yesu. Mungu amemhurumia, amesikia tena sauti ya mtumishi wake. Nilipoita akamhurumia mtu wake. Leo hii kijana atakuwa mtumishi wa Mungu mzuri kabisa. Hakuna cha huyo mtu anajiita nabii, sijui nani anaitwa. Hakuna cha Deo wala Juma. Amen. Kazi zake tunazifunga hapa. Huu moto tunaowasha hapa leo, tunafunga kazi za Deo. Mambo yake yatakuwa wazi, na wale waumini tunawafungulia mlango watoke gerezani. Sema toka. Sema toka. Wale waumini wote akili zitaingia, watajikuta wanatoka sasa. Baada ya maombi haya, siku za Deo zinahesabika. Mshike jirani yako, mgambire umwana mkazi akile.
Hata na kuna diwani mmoja wa kata ya Nyanga, na yeye alikuwa anasali pale kwenye ile kanisa. Sasa hivi ametoka, amehama kwa sababu ameona uendeshaji wa kanisa pale wa kumridhisha. Sasa hivi na yeye ametoka, amehama ile kanisa.
Tutawafungulia wote waliofungwa pale.
Ndio.
Kazi zake zitakuwa dhahiri. Na watu wataona uongo wake. Kila kitu kitakuwa wazi na waumini watakimbia. Hakuna biashara hizo Kagera. Tafuteni mahali pengine pa kukikimbilia. Watu hawatadanganyika tena Kagera. Mambo ya kuja unatoka huko unaleta mafuta na maji na magari yako, hawatanunua tena maji hapa. Hakuna biashara Kagera. Walikuwa wameizoea Kagera, wanakuja kwenye uwanja watu wanajaa kununua maji. Hiyo biashara imeisha Kagera. Amen. Wakija na maji watayanywa wenyewe. Walikuja Karagwe, watu wakaangalia maji wakarudi nayo. Walikuja Bukoba wakarudi nayo, wakasema sasa Kagera biashara yetu imefanya nini? Yuko mtumishi mmoja kule anawaelimisha watu, anawaelimisha watu, hatumtaki kabisa. Ndio, wachungaji tusimame tuwaelimishe watu. Mtu akiwa anaumwa anaenda popote tu, hata akiambiwa kula mavi anakula kwa sababu yobu sasa. Sasa watu angalau tutoe pesa kwa gharama kama hivi. Tumelipa gharama kuwafikia. Tumelipa gharama ni kwenda Nyakibimbili. Tumelipa gharama kwenda Kakamachumo. Tunalipa gharama kwenye radio, vipindi mnavyovisikia ni gharama, sio bure.
Kila kitu ni gharama, tunalipa tuwaelimishe watu walau tupate roho moja iende mbinguni katika jina la Yesu. Wako wachungaji wako kibiashara zaidi. Kama hapa msingehubiriwa neno, mngeambiwa tu maji, chupa ya maji iko pale ununue. Mkishaona maji kimbia, mafuta kimbia. Yaani kimbia, usiangalie nyuma kabisa. Kwa sababu ukizengea zengea pale midudo yake itakukamata. Atasema fulani ita Elisha, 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 mwisho wote mnampa mang'ombe. Amen. Kimbia kabisa, huyu sio mchungaji wa kweli, mbio. Usikae kwenda kushangaa shangaa, utimue mbio. Mshike jirani yako mbazi, wabwaga ulile mzee. Ufanye nini? Ukimbie. Hakuna biashara ya maji. Hatusemi tu Kagera, tunasema Tanzania. Tunasema duniani. Huko Australia tunakuja, Jerumani tunakuja, Marekani tunarudi tena. Ujumbe ni huu, hakuna biashara ya maji. Tutawafunga wote Tanzania, tutawafunga wote duniani. Na Yesu tutanyanyua bendera ya Yesu juu kabisa. Kila ma TV wanayoyaanzisha kwa kuwadhulumu watu yatakosa wateja. Watakosa wateja, watakosa hela na vipindi vyao vitakwisha kabisa. Kama mavyombo ya habari yanapata hela kwa kuendesha shughuli zao kwa kudanganya Watanzania, watakosa pesa. Bahati nzuri tuna kiongozi imara John Joseph Pombe Magufuli, yuko makini kusimamia wa Tanzania. Amen. Na hawa watu wanaodhulumu wa Tanzania, hiki ndicho kitakacho kwenda kufanyika. Tutaingia kwenye vyombo vya habari, tutawaelimisha watu. Watu wanaosikia wachungaji, maaskofu wa kweli, ingieni kwenye vyombo vya habari, mpige kazi. Watu wamedhulumiwa, watu wamedanganywa. Nani aseme? Tumejifungia ndani, tunangoja eti ni Yesu arudi atunyakue. Yesu hanyakui watu wasio na matunda. Ametupa talanta tufanye biashara mpaka atakapokuja tuzalishe. Sasa tunachukua talanta tunajifungia ndani, tumekaa tu, oh, tunangoja Bwana arudi, siku za mwisho zimekaribia. Utaachwa askofu, utaachwa mtume. Zalisha. Amen. Tumie kile kile ulicho nacho, uwezo ulionao, mna makarama chungu mzima. Kaeni kwenye vyombo vya habari, potezeni gharama. Roho moja ina thamani kuliko 999. Amen. Roho moja ina. Sasa kama huyu angekombolewa sasa ngapi? Kama tungekaa kwenye kanisa tuko kwenye maombi, huyu angeendelea kuteseka. Ni kweli? Lakini tuzurule, twende. Wengine wanatuita wale mchungaji Robert mzururaji. Mzururaji anapeleka watu kila kona. Kama tungelikaa kwenye kanisa letu kisha tunaomba, huyu angepona saa ngapi? Mkojo wote ungekuwa unakamatwa. Kinyesi kinakamatwa. Watu ajabu sana. Angekuwa ni mtu wa ndani tu. Lakini sasa kwa kuzurura kwetu amekombolewa.
Amina, amina, amina.
Wangapi wanasema tutaendelea kuzurura baba? Haya, kesho tuko hapa saa 2 asubuhi tuko hapa. Amen. Fanya kila jitihada. Unataka kuniona, tuonane binafsi, na mambo yako ni private. Unataka kuniona usizungumze hadharani, tutazungumza. Ama utaniona hapa lakini kwenye viwanja hivi saa 3 asubuhi. Ifikapo mchana naenda Mbunda. Mbunda huko kuna maelfu ya watu wamesubiri, hata hawaamini kama tutafika. Kwa hiyo ukichelewa kesho hautukuti hapa. Amen. Leo nimekuja hapa kutambulisha kanisa, ndio hilo hapo la Mabansi, ndio mjengo huo.
Amina, amina, amina.
Kwa hiyo baada ya miaka kadhaa hapa kutakuwa na kitu matata sana.
Gorofa.
Gorofa anasema hapa mtu ameshapona.
Gorofa.
Yes, gorofa.
Takwapo gorofa ya ukweli.
Gorofa ya ukweli. Sasa kwako nani tazama kwa YouTube, kanisa letu ndio hili kama hapa shamba. Mungu amekubariki, angalia jengo uone namna gani ya kuchangia ili kanisa hapa lijengwe la nguvu la Kanani Bible Church Terenganja.
Ndio ni Muta. Kwa mara ya kwanza ukaenda chooni ukalala vizuri.
Nikalala vizuri bila kujikuna mpaka asubuhi. Yaani usingizi umekuja mpaka na mimi mpaka sasa hivi kwenye moyo wangu Mchungaji Robert, sijui nikupe nini yani. Yaani ni furaha ndani ya moyo wangu, ila namshukuru Mungu aisee.
I see. Yes, mshukuru Bwana.
Namshukuru Bwana kwa mambo aliyonitendea.
Makofi.
Ni mambo makubwa sana.
Na umeshangaa miguu yako sasa inatiwa nguvu.
Siwezi. Sasa hivi natiwa nguvu kwa sababu hata kunyanyua hivi nilikuwa siwezi, lakini sasa hivi nakanyaga na kwenda mbele, nakanyaga na kwenda mbele, nakanyaga na kwenda mbele.
Ese? Ese?
Nasema nyingine mkaanza kumkanyaga shetani. Nasema mkanyaga, ukaanza kumkanyaga kwa shetani, unakanyaga na kwenda kanyaga shetani.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja, ngoja, ngoja kidogo. Zamani ulikuwa uwezi kabisa.
Kwa siwezi.
Ulikuwa hata kunyanyua mguu ni mzito.
Kwa mimi ilikuwa ni miguu ilikuwa ni mizito.
Mizito imekufa ganzi kabisa.
Ni mizito, ilikuwa inakuwa mizito. Mizito. Lakini baada ya kuja pale Kamachumu, sijui yani huyo mama ya kwa kweli aliniagizia kuja huku.
Huyo Mary kutoka Sweden.
Huyo Mary kutoka Sweden na huyu baba kutoka Zanzibar, simfahamu jina lake lakini namba yake ninayo. Alisema nikifika hapa nikupe naye uongee naye angalau akushukuru.
Haleluya. Haleluya. Aha. Kwa hiyo kwa misingi hiyo kwako nani tazama kwa YouTube, huyu ni Muta. Alipata madhara makubwa kwa kilema, paralyze, anajisaidia hapo haja zote. Lakini anajikuna kwa sababu ya kunywa maji ya upako na kujipaka mafuta ya upako. Akawa na hali mbaya, akawa kichaa barabarani kiasi kwamba polisi wote walikuwa wanamuona amechanganyikiwa, wanamfukuza kwa miujiza ya huyo bwana nabii. Lakini sasa baada ya kusikia tunazunguka, hii ndio kazi yetu ya kuzunguka kuhubiri, mikutano mfululizo, tunaenda kuyafungua magereza ya shetani na kuacha watu huru. Na sasa baada ya kufika Kamachumu, miujiza yake ilianzia Kamachumu tulipokuwa na mkutano kule. Mungu akamfungua, ameenda haja, anachuchumaa chochooni, miguu yake imeanza kuingiza joto, ana kitu anaanza kukifili kwamba Mungu amemponya, kuwashwa washwi tena. Kukojoa, alikuwa anakojoa ndani tu, mkojo wote unashikwa na kinyesi kinashikwa na mtu. Alikuwa anasikia homa wakati wote tu kama mtu anayechanganyikiwa. Saa hizi unasemaje?
Sasa hivi niko vizuri.
Hata homa usikii tena.
Hata sisikii, hata na yeye sasa hivi simsikii.
Umsikii tena kichwani, amehama.
Simsikii, simsikii.
Alikuwa yuko huko amefungasha, kila akijaribu kusema anasema kichwani mwake.
Simsikii kabisa.
Kama tulivyokuambia hapa, unapotaja Yesu tu, shetani hawezi kusimama. Kama alipo Magufuli hakuna wezi, na alipo Yesu hakuna matapeli wa kishetani hawa. Hakuna wachawi wanaoweza kufurukuta. Kila akijaribu kufanya matunguli yake yanaharibiwa. Hii ndio raha ya kuwa ndani ya Yesu. Mshike mkono jirani yako, muulize, wewe uko ndani ya Yesu ama uko ndani ya dini? Watu wengi wanakaa ndani ya dini, ndio maana waoni nguvu za Mungu. Toka kwenye dini. Dini mpaka mnazeekea humo. Matatizo yako pale pale, mambo yako hapo hapo. Hebu leo toka kwenye dini, ingia ndani ya Yesu. Vua gamba uvae nini? Gwanda. Haleluya. Dini zimekuwa kama magamba tu. Haleluya. Mshike jirani yako, mwambie mshumba yako shasha kaziru. Haleluya. Yesu ni kushukuru namna gani? Amen. Muta, unakaa wapi?
Nakaa Bukoba mjini.
Bukoba mjini.
Atakayetaka kuwasiliana nami namba zangu za simu ni 07 074 82 85 043, 074 82 85 043. Nyingine ni 06 86 32 56 51. Ni 06 86 32 32 56 51.
Haya, sasa tukikuombea hapa, kanisa letu liko pale ni Kebitembe.
Ndio.
Nitakuombea hapa, ukifunguka uende pale umtumikie Bwana.
Ndio mchungaji.
Na tutakuwa unaenda kila mahali. Yaani sauti utaisikia kitapotea kabisa. Wala vitisho ya kwamba oh, ukinisema nitakuua kuna kitu kibaya kitakutokea.
Ndio mchungaji. Ndio.
Hakuna kitu kama hicho ukiwa ndani ya Yesu.
Kwa sababu yeye alikuwa ananiambia kwamba wewe mimi nilikutoa hapo bahati, wewe ni mtu wa kufa maskini. Kwa hiyo mimi wewe ni mtu wa kuhangaika. Kwa hiyo mimi nimeisha kuzika. Kwa hiyo watakuombea Januari mpaka Desemba au utapona. Ndivyo alikuwa ananiambia. Lakini sasa hivi nashangaa magonjwa yameanza kutoka kwa jina la Yesu.
Umepona. Mtenda kazi mzuri sana. Alimwambia Januari mpaka Desemba hatapona. Watu wanalaana kweli kweli kweli. Sauti hii sio nzuri, nitengenezee kwa sauti. Januari mpaka Desemba mtu anamwambia hatopona. Bahati yote ameichukua, amemzika, atakufa maskini. Lakini leo Yesu amebatilisha maneno haya. Sikilizeni maneno haya. Mungu ni wa ajabu sana. Kamponya huyu bure, hakuna mafuta, hakuna maji, hakuna kumgusa. Alikuwemo kama ulivyokaa tu huko. Walikuwepo wagonjwa wengi kama chuma, wamepona mateso sio ya kawaida. Wengi hawana mfano, hata tumeshindwa kumsikiliza huyu kama chuma kwa sababu watu walikuwa rundo. Huyu tukamsahau wakati alikuwa na ushuhuda mzuri sana. Lakini kwa jinsi hali ilivyokuwa kama chuma usingeweza kupata nafasi. Watu mabubu miaka 19 aongei tangu azaliwe. Kiziwi alisikia pale dakika sifuri tu. Kwa jina la Yesu. Kwako ulioko hapa, kama ni mgonjwa wewe unaenda kupona leo. Ndio, sema leo napona leo. Leo wachawi basi amniwezi tena kwa jina la Yesu. Yes. Mshike jirani yako, mwambie Kiingereza kidogo, mwambie today is your day. Leo ni siku yako. Amen. Amen. Nenda mwalete wagonjwa. Waambieni waliozuiwa na mapadri, mwambie jamani, ruka iwe shora tugende. Amen. Koro ekalirao na oferomo. Mbakuzika kwa baba tubagambira kwamba tukuzika mbejio kuzika ko. Mtoe ndani mlete aje aombewe. Amen. Achana na habari ya dini. Yesu hakuleta dini duniani. Wala hakuwa na majengo. Yesu hakuwa hata mabanzi kama haya hakuwa nayo. Alikuwa anahubiri baharini, kwenye miti, anahubiri huko kwenye milima huko. Sasa leo watu wanajidai na majengo. Majengo ndio nini? Kama ndani umeoza, jengo la kazi gani? Mungu anataka kutengeneze ndani kwanza. Mungu anataka uende mbinguni. Ameandaa ufalme kwa ajili yako. Haleluya. Tunabatilisha ya maneno. Baba, katika jina la Yesu, maneno yaliyozungumzwa na huyo nabii wa uongo tunayabatilisha, kwamba hatapona, kinyume chake atapona. Atakufa maskini, atakufa tajiri. Kwamba ataombewa Januari mpaka Desemba hatapona, sasa amepona baada ya kuombewa mara moja tu kwa siku moja. Bwana Yesu, asante kwa sababu wewe unabatilisha laana kuwa baraka. Baraka za Bwana zimfunike kuanzia sasa, anayemlaani alaaniwe. Masauti yote ya kishetani aliyosikia kichwani hame. Tangu sasa leo hama. Toka ndani ya kichwa hiki. Yesu akae ndani, nyimbo za Mungu zikae ndani, furaha, amani ikutawale. Mtumishi wa Mungu Ruta, amini ni Muta, Muta Kakarumna, amani ya Bwana itawale. Hata Bwana mtumishi atembea dunde, afichue siri zake tena na tena, akiwa jasiri katika roho, katika jina la Yesu. Kila sauti za deo tunazifunga, tunafungulia sauti za malaika. Bwana akubariki, akuinue katika jina la Yesu. Mwanao mkazi akile, mpe zoezi atembea hapa.